Malwachi mae a Dida. Marehemu alwala suku chani ya sana suku chinachi. Na nchino suku chinachi chalwala abale ilibulwachi lusuku lwa posho awa lusuku lwa abele na masaa mwenji chachuwa. Ya obakanyewe sana mchwe ibaba cha buolo namda ichika niyendeza bibyo ili tube obakanya mweko wake ni ilewe uluwe.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ratiba yetu imepangwa kwenye hiki kikaratasi, ndio tutakayotembea nayo. Ni kwamba kuna hotuba ya familia, kuna hotuba ya kijiji pamoja na kanisa. Nafikiri sote tunayo majonzi mengi kwa kuachwa na kijana mwenzetu. Ni wasii tu tuwe pole, tusikilize kile tulichokifuata pamoja na kusindikiza mwili na nafsi ya ndugu yetu. Kwa hiyo kwa haraka haraka tunaita familia kwa ajili ya hotuba. Familia marehemu, karibu.
Miweche tutende bondo batu bose tuli mwalulea nulumbaka lwambila etwaungilwe nibo Dida hawa Dida hawa na bene bene tulwete ano tabule bope tululukwe lwa Dida yetakana pechuntu eno ele miomo ole miwechi na miomo mebembe miwechi ele mtu ale mese yabo na mtu wa mango wa umo babele umo humo ekwele miwechi. Lakini kama mese mwengela bita mtu asababisha bita mese yakabato makana maelfu amango chicha bamo banga mango kutola maochi bangi pikwa masase nabo chikechiwa machumba nabo chiwa balwete na bala bose bale musena mwike tuli ole ono to eke tuli baseni wose uwa mwisena uumba mloki uyo wananjala alolya walosababisha bita iwa yakaba bobose batu miomo. Tato ya bole beno bose bachwa hano mwachanga msawa Dida hawa newe Dida bene bene iyo nole mwino numba yaba we ebonde tena osimu wela msau Dida hawa bile na iyo no otole mumubwela mwai mwai autushitwaya uluela Dida batenda Dida awa na ee na hawa bile na lamu ake ashile bile. Twawale aitenda nibo mena mono mwambaka wa hano ale mobo ashimobochiwa atenji malisawa nachina lasa lumba na ilyo sana mwambaka ashimobochiwa Dida Wasafi webonde ya bashimnyaka bashe ala numba ya luochi mbaya bana ba bwa chunga. Seke abele mubochiwa asangilumbele ama aule ale Malisawa Kasai wanumba yetu abashinyaka mwe ala bana ba bwa chunga. Inyake ale mubochiwa na abwelaeli mwana wa bashilo banda.
Ibochwa lyake alubochwa nkambi ya Lugufu mwa awa 2000. Malwachi mae a Dida. Marehemu alwala suku chani ya sana suku chinachi. Na nchino suku chinachi chalwala abale ibulwachi lusuku lwa posho awa lusuku lwa abele na masaa mwenji chachuwa. Ya obakanyewe sana mchwe ibaba cha buolo namda ichika niyendeza bibyo ibitu bya obakanya mweko wake niilewe uluwe. Tulimutaki tena nibo anu amanda chuba Dida aeteo mia ama 25 mwalue sana. Tulimusaula nibo tashilana konda tashika mbachi au mwana lule luwe lwa miubakano sana miwechi lubaka lwa bibyo bashimyaka nombaye alaya tena nibo abecha i atwele dindo neo abecha ainda dindo. Basi bya echo na lubunga lwa bashimyaka ulimusoma ali mubochi wa lwenga tawimbi wa msonja na uno msao na lulu luwe luli mutendwa chino suku mima suku mwenji eno songe ye 8 mwa awa 2025 miwechi miomo.
Kijiji tuwai ide naenda.
Miomo. Enu miomo. Watu tusimame. Watu tusimame, tukae kimya kama dakika moja kwa heshima ya mwisho kabisa ya kijana wetu ambaye anaitwa Dida. Tukae. Sisi kama kijiji tunaomba kumtambua kama zone leader yupo. Kama zone leader yupo akiwa na jambo anaweza akaja akatuhabarisha. Zone leader hayupo. Basi sisi kama kijiji cha H ya pili tunasema kwamba tuna masikitiko makubwa sana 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 ya kumpoteza huyu kijana, kwa sababu hawa vijana ndio nguvu kazi wao, hawa ndio wanafanya kazi zote za kijiji ikitokea kama hali hii. Sasa wakianza kupungua, inakuwa vile vile inatuumiza sana, inaumiza tena sana sana sana. Dida alikuwa kijana mzuri, hajawa na shida na mtu yeyote. Pamoja na kuwa ni mwanadamu, hawezi kuwa mnyoofu kabisa kama mstari ya jua, lakini huyu sijapata taarifa yake kama mwangalizi wa kijiji kwamba amekwaana na mwenzake fulani. Kwa hiyo inaashiria alikuwa kijana mzuri na ameishi vizuri na wenzake. Sasa sisi watu wa Ashide tuna tabia ya kutaja wadhamini ambao wanalisha umma huu ambao umehudhuria msiba huu, sio wengi sana. Kijiji kimechangia 99,000.
Mwajuma Sefu amechangia 200,000. Bernadeta mke wa Mbama huyu amechangia 50,000. Vangaste amechangia 40,000. Mlibinge Mpenda amechangia 100,000, na Mangwao pamoja na mdogo wake Katembo Shabani walikuwa wanamuita the Baba, na yeye nao wamechangia 50,000. Kwa hiyo sisi watu wa Ash Day tunasema kwamba umma wote utakapokwenda kuzika urudi tena hapa kwa ajili ya kupata chakula cha msiba wa Bwana Dida. Sisi tunasema tunasikitika. Naomba mtakapobeba sanduku yake, kuna lalamiko lingine ambalo linakuja linasema kwamba watu wanaacha sanduku, wanakwenda wanapiga story nyuma. Mlichojia hapa ni kwa ajili ya kuja kubeba sanduku ya marehemu. Kwa hiyo naomba mwili wake uchukuliwe kwa heshima kubwa kama kijana wa kijiji chetu cha ya pili, na mkienda rudieni nyote hapa. Asante.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.